Usiku wa leo mitambo ya Kenya Power itakuwa ikifanyiwa ukarabati ili kuilinganisha na bei mpya zilizopitishwa na mamlaka ya udhibiti wa umeme katika ukaguzi wa mwaka wa ushuru wa umeme tangu mwaka 2018. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA imepandisha bei hadi shilingi 12.22 kwa uniti kutoka shilingi 10 kwa wale wanaotumia chini ya uniti 30, sawa na ongezeko la asilimia 22. Pia imeongeza gharama zaidi kwa watumiaji wanaotumia kati ya uniti 30 hadi 100 kutoka shilingi 10 hadi shilingi 16, ongezeko la asilimia 63 kuanzia Aprili mwaka huu. Aidha, kwa wale wanaotumia zaidi ya uniti 100 za umeme sasa watalipa shilingi 20 kwa uniti kutoka shilingi 15, ikiwa ni ongezeko la asilimia 33. Ongezeko hili linakuja baada ya Rais Ruto kuahidi kuwa hakutakuwepo na ongezeko kwa bei ya nishati baada ya kutolewa kwa ruzuku.
That there will be an increase in electricity costs. I want to assure the country there will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
Kwa sasa bei ya umeme ni ghali, kwani kuna vitu vingi ambavyo huangaziwa. Ukichukua shilingi 500 kununua tokeni kutoka kwa kampuni ya Kenya Power, kabla ya kitu kingine chochote kutokea, shilingi 58 zitakatwa kama kodi ya ongezeko la thamani ya VAT. Shilingi 188 zitachukuliwa kama chaji ya nishati ya mafuta, huku shilingi 49 zikichukuliwa kama chaji ya forex. Shilingi 19 itachukuliwa kama marekebisho ya mfumuko wa bei, huku ukibaki na shilingi 175 za tokeni. Hii ina maana kuwa asilimia 55 ya pesa zako hukatwa kama ushuru na malipo mengine kabla ya kuachwa na pesa za kununua tokeni. KPLC huchukua pesa zako kuzisambaza na kuamua ni kiasi gani unapaswa kubaki nacho, huku gharama hizi zikibadilika. Kupanda kwa bei na shilingi 4 kuna maana kuwa ukiwa na 500 utapata uniti 19 kuanzia kesho.
Okay, government imesema inapandisha stima, electricity bills, of which sahii uchumi ya Kenya iko high na watu wanapambana kutafuta do, so si right kupandisha hiyo bills za stima juu ya kutafuta tena do imekuwa shida, so wakipandisha bills pia itakuwa ni issue kwa Wakenya.
Si mzuri kupanda kwa sababu uchumi ya Kenya imekuwa juu sana. Watu wengi hakuna kazi. Mwanzo corona, wakati corona ilikuwa imeanza, ilikuwa ndio uchumi ya Kenya imeenda chini kabisa, na watu hawana pesa, wengine wakufanya kazi, wengine biashara zao ziliharibika. Hata sisi tu kule tu watu wa jua kali hakuna mahali tunapata pesa. Kwa hivyo stima ikipanda tunaumia sana.
Yaani ile issue ya kwanza, stori za stima, hata watu wengi saizi wameanza kumove kwa solar cause to respect vile gava imeingia hii stima iwe irudi chini cause ndio imeshikilia.
Mjadala wa bei ya umeme umeshinikizwa sana katika bunge la kitaifa, huku gharama hii kali ikipigwa vita na wabunge wanaotaka kushushwa kwa bei. Brian Amwai, Look Up TV.